The wreckage of the ill-fated vehicle exhibits the intensity of the occurrence that claimed the lives of all its occupants, as the seven who lost their lives were headed back home in Limuru town after attending a funeral mass at Uncle's home, Mirera, Naivasha.
This is where we are. We have lost six at the same time. And then we had a neighbor child.
When we got the news of the accident, we rushed to the Naivasha hospital, where I received the sad news.
It was at this junction that they met their death after they joined the Naivasha Mai Mahiu Road and attempted to overtake a trailer before a head-on with another oncoming vehicle.
Wakati aliingia kwa barabara akaona barabara iko safi, akaingia. Wakati aliingia ndio trailer ikakuwa ikiwa imekimbia ndio ikawagonga.
A big blow to the family following the sad news amid uncle's interment, a niece losing her three children and husband in the tragedy.
There were two survivors in the casualty. They were transferred to Nakuru Level 5 Hospital, Referral Hospital, but unfortunately this morning we lost the two girls. Actually, the five bodies are in the same mortuary we got our brother from today.
Two of the surviving children who were on referral at the Nakuru PGH succumbed this morning and are being moved to Naivasha for burial preparations afterwards.
Here at the Naivasha Sub-County Hospital mortuary, sorrow fills the air as relatives and friends gather to identify the remains of 7 family members who perished in a devastating crash. Their faces reflect the pain of a community torn apart by this unexpected tragedy. The family returning home from a memorial service in Longonot met their untimely death when their car collided head-on with a trailer near Mirera Estate, just 10 kilometers from Naivasha town.
Wamelazwa Naivasha mochari. Tunahitajika kufanyiwa postmortem na still tunahitajika kutafuta pesa za kufanya mahali pa kuwapumzisha.
Wakati walikuwa naenda maombolezi, walienda wakiwa wanane, mmoja wao hakurudi nao, so walirudi wakiwa watu saba. Yes, na wote waliaga.
The wreckage of the family's car tells of the grim nature of the horrific collision. 4 of the victims, including 3 adult brothers, died instantly at the scene. Tragically, 3 minors who were also in the car succumbed to their injuries while receiving treatment at the Naivasha Level 4 hospital. Their deaths have left the family shattered and the entire community is in mourning.
Wao ndio walikuwa wanasimamia familia yetu, so we lost all. Mmoja wao alipoteza watoto wake watatu, so bibi yake ameachwa without na bila chochote juu bwana yake aliaga na watoto watatu.
Na bibi ya Mtui ameachwa peke yake, watoto wake wote wameenda na bwana yake. Mfanyakazi wao ambaye amefanya kwa muda hapa kwao amepoteza mtoto.
Sikuwa nimenotice before tufike. On arrival, daktari nini wameshaenda tayari wakapeleka mochari. Sisi tukakuja na miili tatu gi Maureen. Maureen nondikore to Maureen ok dho mano ok timre. Ni gindikre gi Maureen ni kaka ichule pesa.
Ya nyumba ni impact.
Eh, ni impact.
Hata masimu zilicrash ikaisha.
Hiyo nyumba nilikuwa nimeona kama ni mahali kama
Simu. Simu imecrash hapo.
Simu ama na trailer iliumia.
Eh, imeumia kidogo.
Unajua trailer iko juu hata hiyo.
Oh. Wagonjwa. Eh, ni watoto wameenda wakasaka.
Gari mzima
Sasa mtoto kabisa ni miaka 3 na miaka 5.
Hao wengine ni 12 to 15.
Eh, yeah, yes.
Kwa hivyo hakuna hapo.
Yule mtu ambaye inafaa kutuambia hakuna ile bado tuko naye ni marehemu wanazika saa hii. Hiyo ndio bado tuko naye. Marehemu.
Level, hiyo driver ya trailer kuumia, hao ndio wanaweza umia. Lakini hao wengine wanaonaga tu ni kama wanakanyaga tu ka.
Kitu kadogo tu anapita. Aondoke angi. Lazaro tupata oria, yana kumwaga tu matana kukuja na speed.
Eh. Eh, kode. Eh. Ya, en ng'ama dhi negi weche dhi lokore maber. Iko sawa?
Nĩ mweri yatwarĩte rori tuka yothe. Poleni sana.
Pengine utueleze
Macio matingĩteithia.
System karemwo kwaria.
Yaremwo. Hau nĩ wĩkire rĩrĩ, wĩkire wega nĩgetha rĩrĩ at least ona kũngĩbatara ona.
Ai. Kidogo tu.
Majina naitwa Alice Wangui. Sisi ndio tulipoteza three brothers na watoto wa mmoja wao watatu na mtoto mmoja wa mfanyikazi wao, na wamelazwa Naivasha mochari. Tunahitajika kufanyiwa postmortem na still tunahitajika kutafuta pesa za kufanya mahali pa kuwapumzisha. Still wao ndio walikuwa wanasimamia familia yetu, so we lost all. Mmoja wao alipoteza watoto wake watatu, so bibi yake ameachwa without na bila chochote juu bwana yake aliaga na watoto watatu. The rest wameacha familia zao, so tunahitaji usaidizi. Our mom is sick, Alikuwa amefanyiwa operation. She's now 3 weeks from that time. So we need well wishers to help us.
Yangu ni Lawrence Thuo Waiganjo kutoka hapa Kamiriithu. Mr. Muturi ambaye ni ameaga ni neighbor wangu. Yes. Ni accident ilifanyika usiku na waligongana na lori, head on collision. Ombolezi mjomba yake Mr. Muturi, na walikuwa na familia ya brothers za Mr. Muturi na watoto wake na mtoto mmoja mfanyakazi wake. Yeah. Wakati walikuwa naenda maombolezi walienda wakiwa wanane, mmoja wao hakurudi nao, so walirudi wakiwa watu saba. Yes. Na wote waliaga. Kuna wale waliaga hapo hapo, wakabaki watoto wa Muturi na hao watoto wakapelekwa hospitali, ndio asubuhi they were announced wameasha, hata wameaga. Muturi ndugu wake wawili, watoto wa Muturi watatu na mtoto mmoja wa mfanyakazi wa Muturi. Muturi amepoteza ndugu wawili, hao wako na familia zao. Muturi, bibi ya Muturi ameachwa peke yake, watoto wake wote wameenda na bwana yake. Mfanyakazi wao ambaye amefanya kwa muda hapa kwao amepoteza mtoto. Kwa hivyo hapa inahitajika usaidizi mkubwa sana wa kifedha. Watoto saa hii wako Nakuru, mpaka watu wataletwa karibu mahali tuko na mochari hapa karibu Limuru. Hiyo yote ni pesa. Saa hizi tulikuja hapa hakuna mtu wa familia aliweza kuja hapa asubuhi. Tukawa na shida, tutaweka hema wapi? Unaona pale tunajaribu kukatakata majani ndio tupate parking. Hivyo unapata hata sisi tulikuwa na shida ya kutoa amri tutafanya nini, kwa sababu sisi sio direct relatives. Lakini tulichukua hiyo jukumu, hema zimeendewa. Sasa hii tunakatakata majani hapa ndio tupate parking na mahali watu wataishi. Kwa hivyo hizi ni pesa za tujui nani atalipa, zitatoka wapi, na lazima tufanye hivyo kwa sababu sisi ndio tuko hapa karibu na lazima watu wakuje wapate mahali tumetengeneza.